NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tupo katika kata ya Kinyerezi, mtaa wa Kifuro, ambapo kuna hichi kiwanda cha Ndabhiyeho Family Company Limited. Kimsingi huyu ni mdau mkubwa anayezalisha mifuko ya plastiki na tumekuta na vibali vya TBS na vile vile amejiingiza kwenye mchakato wa kupata kibali cha NEMC. Kama tulivyotoa ile rai ya kwamba mifuko ambayo inatumika kubebea bidhaa basi imepigwa marufuku, tumegundua kwamba alikuwa ni mzalishaji wa mifuko ambayo kimsingi ilikuwa inatumika ndivyo sivyo katika masoko, lakini kutokana na uhamasishaji na maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa, ushiriki wao pamoja na ushirikiano wao, tumebaini kwamba kwa kiwango kikubwa mifuko hiyo haipo tena katika maeneo ya kiwanda. Tumekagua store zao na wamekiri kutupa baadhi ya mifuko ambayo ilikuwa wakizalisha kama jinsi ambavyo mnaiona. Basi ifahamike kwamba baadhi ya mifuko ambayo tumekuta sokoni ikibebea bidhaa ambayo ilikuwa ikizalishwa katika kiwanda hiki inafanana kwa staili hii, lakini sasa baada ya kupewa lile angalizo pamoja na miongozo, kwa kweli mifuko hii haipo tena katika maeneo ya kiwanda hiki. Kiwanda hiki vile vile kinatengeneza mifuko ambayo inakubaliwa kwa maana ya kwamba iko nje ya katazo. Kwa sasa kwa kiwango kikubwa kwa mifuko ambayo tumekuta hapa ni mifuko hii kwa ajili ya usafi na kuhifadhia taka katika hospitali na maeneo mengine. Imekidhi mahitaji yale ambayo yalikuwa yanahitajika na TBS, kwa maana ya kwamba mzalishaji ni nani, kwa maana kwamba microns ni ngapi, kwa maana kwamba TBS wameweka vile vile namba yao ya usajili, lakini vile vile kuna alama ya urejelezaji, na ukiangalia ni mfuko ambao ni madhubuti kwa ajili ya matumizi ambayo yamepangwa, na katika sheria yetu tunajua mifuko hii iko nje ya katazo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.